Dakta. Sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Chama cha wananchi CUF upande unaomuunga mkono mwenyekiti wa chama hicho Profesa Ibrahim Lipumba kimesema kinazo taarifa za kiintelijensia kuwa katibu mkuu wao Maalim Seif anajiandaa kuhama chama na kuhamia chama cha ACT Wazalendo siku za hivi karibuni. Hayo yamesemwa na katibu wa kamati ya ulinzi na usalama kutoka chama hicho Khalifa Suleiman wakati akizungumza na waandishi wa habari mjini Unguja.
Wazalendo. Mheshimiwa Mnyana anapiga kofi na mimi nitapiga baadaye. Ndugu waandishi, ni zamu ya zawadi ya Christmas na ndio hiyo sasa. Katika mkutano wa siri uliofanyika Verde tuliozungumza katika hoja ya pili, tumepata fununu hizo kuhusiana na kuhama chama cha wananchi CUF kwa katibu mkuu wa CUF Maalim Seif Sharif Hamad na kuhamia ACT Wazalendo. Kama Maalim mwenyewe anavyopenda kusema, toba sikio. Maalim akisikia jambo hata kama la kweli husema toba sikio. Kwa vile na sisi tuseme hivyo, toba sikio. Fununu hizo zimeeleza kwamba tayari Maalim na watu wa ACT Wazalendo walishasainiana makubaliano. Unajua tatizo lililopo ni kuwa ukilizungumza jambo na watu sio wanyama, watu wanazungumziana nao. Wao wakimaliza kikao chao na sisi tupata habari tayari kuwa kuna hili, kuna hili, kuna hili, kuna hili, kuna hili. Lakini kwa sababu ni jambo la watu la siri, ndio sema toba sikio. Sasa nini tunachokisema sisi? Waheshimiwa waandishi wa habari, katika makubaliano hayo ni kwamba Maalim wamekubaliana aachiwe nafasi zote za Zanzibar ikiwemo kugombea urais kwa chama cha ACT. Na wao ACT waachiwe nafasi zote za Tanzania bara. Kwa taarifa zenu, ndiyo sababu katika mkutano wake na waandishi wa habari hivi karibuni, Maalim alisema kwa kauli yake kwamba wao wako tayari kwa maamuzi yoyote yatakayotolewa na mahakama na kwamba wameshajipanga. Na kwamba vipi? Wame.